Ni siku 5 mtayariwa za wakazi wenyeji wa eneo hili la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro wakiweka kambi hapa katika kijiji hiki cha Kayapusi ndani ya tarafa hii ya Ngorongoro. Na kutokana na uzito wa jambo hili, ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuongozwa na Mheshimiwa Lukuvi pamoja na Waziri wa Sheria na Katiba Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda wanafika hapa.
Ashe Samia Tobiko.
Lao ni moja tu, ni kutoa ujumbe wa Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho kinaweza kujenga amani tena katika eneo hili la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Yeye kama mpenda amani, mpenda maendeleo, mpenda maridhiano na anasimamia utawala wa sheria, ameshafanya uamuzi kwamba watu wa Ngorongoro wafanye uchaguzi wao kama watu wengine. Pamoja na zoezi la kuhama kwa hiari, lakini bado watu wengi wako huku, wengi sana wanahitaji huduma za msingi za jamii. Huduma hizi lazima ziendelee kutolewa.
Tanzania tuwe na ustahimilivu, tusamiliane pamoja na wananchi wa wapi? Pamoja na wananchi wa wapi? Halafu anasema lazima tulete mabadiliko, na mabadiliko ni kuboresha hali zetu. Nyumba zetu hizi tuweze kuziboresha.
Mheshimiwa Waziri amemwelekeza mkurugenzi, yanafunguliwa madawati ya kuandikisha watu wa kupiga kura kwenye serikali za mitaa. Tutumie fursa hiyo kujiandikisha wote, na vijana wetu waliofikisha miaka 18 wafanye nini? Tupate viongozi wazuri wa serikali za vijiji, lakini pia watoto wetu watumie vitambulisho hivyo kupata haki zao za msingi. Tusipofanya hivyo, tunaweza kukaribisha wageni wakatuvuruga. Hapa nyinyi wote ni wazawa, ndio maana kuna amani. Wangekuja watu wageni wangetaka chokochoko zifanye nini? Kwa sababu wapo wanaonufaika na migogoro.
Kama haya yatatekelezwa kama mlivyosema, naomba mimi nijitoe mbuzi wa kafara, kwa sababu namwamini Mheshimiwa Rais wangu. Niwaombe hawa wananchi, baada ya kutoka hapa niwape pole. Mmekaa siku zote 5, kila mmoja aende kwao. Nendeni kwenye kata zenu. Kama mimi kama mbunge wenu nitafuatilia haya yote. Baada ya bunge nitakuja kuwaambia yote ambayo atafanyika.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.